Wa min albidai allati uhdithat fi shahri Rajaba, na miongoni mwa bid'a ambazo zimezushwa ndani ya huu mwezi wa Rajab, salatu lailatil miraji, ni ile swala ya usiku wa Miraj. Si watu wanalifahamu hilo eh? Subhana alladhi asra biabdihi laylan, ndo maana yake hiyo. Sasa kuna watu wamekwenda kuzusha usiku huo kwamba kuna aina fulani ya swala tusalla lailata sabii wal ishirina min Rajaba, inaswaliwa usiku wa 27 katika mwezi huu wa Rajab. Upo usiku huo mbele yetu insha Allahu taala. Wayastadilluna laha biatharin jaa fihi, na wanatolea dalili kwa athar ambayo iliyokuja ndani yake. Ukisikia athar, sio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na athari ambayo inayokubalika ni ile athari ambayo Mtume alishuhudia jambo kwa sahaba akilifanya, kisha Mtume akaliridhia lile jambo. Hii inakuwa ni athari tunatakiwa tuifuate. Lakini athari ambayo kwamba haikuthibiti kukubaliwa na Mtume, mimi na wewe hatufai kuifuata athari hiyo. Sheikh, mwanielewa Kiswahili? Mfano, rakaatani kabla salati al-maghribi, kuna rakaa mbili kabla ya swala ya magharibi. Hizi rakaa mbili kabla salati al-maghrib haziko kwenye sunanu rawatibi. Zile sunanu rawatibi haipo ndani yake. Tumetoa wapi basi? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona sahaba akiziswali kabla salati al-maghrib hizo rakaa mbili, Mtume akaridhika na akazikubali. Leo ile athari kwa kukubaliwa na Mtume, na sisi ndo tunaifata. Ndio maana tunaadhini salatul maghrib, tunatoa muda mchache. Kuna watu wanaswali rakaa mbili, hazipo kwenye sunanu rawatib. Lakini hii athari ambayo inayotajwa hapa, Mtume hata haifahamu kabisa. Katika hiyo athari imekuja vipi? Anasema fi Rajaba lailatun kutiba lilamili fiha hasanatu miati sanatin. Sikiliza balaa hiyo, sikiliza mazuri hayo ambayo kwamba wewe mwenyewe ukiyaona ni mazuri, sio eh? Lakini wallahi ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fi Rajaba, katika hiyo athari imekuja katika mwezi huu wa Rajab, lailatun, kuna usiku, kutiba lilamili fiha, ameandikiwa mwenye kufanya amali ndani ya usiku huo, hasanatu miati sanatin, mema ya miaka 100. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya jamaa, kuna usiku bora kushinda usiku wa Lailatul Qadri? Hata usiku wa Lailatul Qadri ubora wake kumbe haufikii usiku huo wewe ukiswali, kwa sababu Lailatul Qadri ikiwa mathalan utakukuta unafanya amali njema ni sawasawa umefanya amali miezi 1000, ama sio? Na miezi 1000 ni sawasawa na miaka 82 au 83. Leo miaka 100 umefanya mema ndani ya usiku huo wa Rajab. Wakati mwingine unapoambiwa jambo, kwanza usikurupuke tu ukabeba, ebu litafakari lile jambo. Hal hadha sahih, jambo hili kweli ni la sawa? Anasemaje huyu bwana? Hadha munkaru, athari hii ni munkar, haikubaliki kabisa. Nenda kwenye kitabu Al-Ihya'u lil-Iraqi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 475. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Tabyinul Ajaba Libni Hajar al-Asqalani, kitabu utakwenda ukurasa 43, utakwenda kuyapata hayo maneno. Walmukhtasaru lmufidu, na ufupisho wenye kutupa faida nzuri, haula hadhihi salawat, kuhusiana na hizi swala ambazo leo zimezushwa katika mwezi wa Rajab. Ma dhakarahu Ibn Rajab rahimahullah, ni yale maneno aliyoyataja mwanachuoni Mwenyezi Mungu amrahamu, ambaye ni Ibn Rajab, haithu qala, kwa jinsi alivyosema, fa amma salatu, ama hii swala, Falam yasiha fi shahri Rajaba, wala haijathubutu katika mwezi huu wa Rajab salatun makhsusatun, swala ambayo ni maalum special, takhtassu bihi, ambayo ni maalumu kwa kuswaliwa ndani ya mwezi wa Rajab. Hakuna kitu hicho. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarifi libni Rajaba ukurasa 118, hayo maneno utayapata. Sasa usije ukasema shekhe, ina maana kuswali sunna ndani ya mwezi wa Rajab haifai. Nani kakwambia haifai? Tunachokizungumzia hapa ni kwenda kubuni swala ambayo haiswaliwi kwenye miezi mingine, ni maalumu ndani ya mwezi wa Rajab. Kama umekuja na wahi wako kutoka kwa Allah, basi swali. Kama unajua wahi alikuwa akipewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu, jambo hilo hakuna na haufai kulifanya.